Nimekuja tena kwa ajili ya kuendelea kutoa elimu kupitia harakati zangu za kuwatoa wanawake kwenye lindi la umaskini. Bado tuna kundi kubwa sana la wanawake ambao wako kwenye umaskini, na kazi yangu kubwa ni kuendelea kuwaelimisha na kuhamasisha kwamba kama kweli mwanamke anataka kujikwamua, kama kweli mwanamke anataka kutoka kwenye ukandamizaji, ukatili, ajitoe kwenye umaskini, hakikisha anajipambania ili aweze kutoka kwenye umaskini, atumie fursa zinazomzunguka ili aweze kuchomoka kwenye nini? Kwenye umaskini. Sasa kuna video nimeiweka hapo, ukipata muda iangalie vizuri. Hiyo video ya Mheshimiwa Waziri inatoa majibu makubwa sana kwa ukubwa, yani mimi ilinisaidia, ilinifungua kujua kwa nini kwanza tuna wajinga wengi. Manake ujinga ni kufuatilia vitu ambavyo havina msaada kwenye maisha yako. Nilikuwa nashangaa kwa nini mtu anafuatilia kitu ambacho hakiwezi kuboresha maisha yake? Kwa nini anaacha kufuatilia vitu vya maana, anafuatilia vitu vya kipumbavu? Kwa nini watu wanakuwa hawana ile conviction, ile passion ya kutaka kujiboresha? Yaani watu wanapenda sana utegemezi. Nilikuwa hicho kitu kilikuwa kinanikosesha usingizi, kilikuwa kinaninyima raha, kilikuwa kinanifikirisha sana, afu nilikuwa sipati majibu. Lakini kupitia video, siku niliyoona video ya huyu mheshimiwa hiyo, na niliisave, nikasema hii video nitakuwa naiangalia kila siku inikumbushe napoona saa nyingine nakerwa na watu, nikisoma ma comment ya watu ya kijingajinga, wanafuatilia upumbavu, vitu ambavyo haviwezi vikawasaidia. Lakini nirudi pale nikirudi kwenye hii video inanipa majibu kwamba bado tuna wajinga wengi, na ndio maana wako kwenye umaskini na magonjwa. Yaani msingi watu tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, lakini kwa ujinga, kwa kutokutaka kuweka maarifa kichwani, kutafuta maarifa ya kutukomboa, kujikwamua, tumebaki kwenye ujinga, kufuatilia tu mambo ya pumbavu ya kijingajinga, na matokeo yake ndio tunabaki kwenye umaskini, kwa sababu usipotafuta maarifa ujue jinsi gani ya kufanya ili uweze kutoka kwenye huo umaskini, hutatoka. Utabaki unafuatilia maisha ya watu, vitu havikuhusu, havikusaidii na mambo mengine ya namna hiyo. Sasa hapa nataka kuzungumzia sekta, changamoto tunaipata kwenye mradi wetu wa Wadada wa Kazi. Bado tatizo ni hilo hilo, kwa sababu ya ujinga mwingi. Unakuta watu hawako tayari kubadilika kwa ajili ya ujinga. Yaani wengine wanarusha lawama kwenye kituo Wadada Center au kwa Joyce Kiria, lakini ukija kuangalia msingi sio Joyce Kiria, ni ujinga wa watu kutokuwa na maarifa ya kujijua wao ni nani, wana thamani gani, wanajitambua vipi. Kwa mfano tuchukulie interview yetu ya Wasafi ilikuwa na content tofauti tofauti. Kwanza kuna wengine hawaamini kama eti kuna kazi za 500,000. Sasa unashindwa kuelewa. Yaani kwa sababu wewe ni maskini, kwa sababu wewe una uwezo wa kumlipa dada 20,000, 10,000, wewe unafikiri watu wote kwenye hii nchi hawana uwezo. Huo ni ujinga wa level ya juu kabisa. Kuna watu wana hela wanaweza kulipa watu vizuri, wapo tena Watanzania kabisa, wanafanya kazi vizuri, wana pesa vizuri, wanafanya biashara, wana hela na wanalipa watu vizuri, na hawataki huduma mbovu mbovu. Yaani ukiona mtu anataka kulipa vizuri, anataka the best service. Kwa hiyo hao watu wapo, lakini kwa sababu ya umaskini na wajinga wengi, wao wanafikiri kwa sababu wao ni maskini, kwa sababu wao ni wapumbavu, ni wajinga, basi watu wote ndio wako hivyo. Hilo ni moja. Jambo lingine, issue ya wadada kulala na waume zenu, wale ambao wanachukua wadada wa kazi, wanaleta wadada wa kazi nyumbani. Aidha umemchukua wadada, umemchukua popote, lakini umeleta wadada nyumbani, amelala na mume wako. Huo ni ujinga mwingine wa level ya juu ambao hautoki tu kwa dada, unaanza na huyo kiongozi wa familia ambaye ana cheo kikubwa, baba wa familia, kiongozi wa familia, lakini haheshimu mke wake, hajui thamani ya hiyo ndoa. Yaani kwanza hana hofu ya Mungu, anadiriki kumuingiza mdada wa kazi ambaye amekuja, yani kumuingiza kwenye hiyo biashara ya ngono, biashara ya uzinzi wa sherati. Hiyo ni level ya juu kabisa ya upumbavu. Haijalishi huyo mtu amesoma kiasi gani, haijalishi huyo mtu sijui ana cheo gani katika hii jamii. Cheo chako ambacho hakina hofu ya Mungu ndani yake ni upumbavu, ni upepo na ni laana. Akina Daudi ndio wanaojua kwenye Biblia nini kiliwapata walivyoingia kwenye uasherati na uzinzi. Sasa inahitaji watu ambao sio tu elimu ya kuwa ya duniani huku, unakuwa tu profesa au daktari au mwalimu usiyekuwa na hofu ya Mungu, it is useless, haina maana kabisa. Sasa utakuta hapa ukiangalia hata comments zinavyoenda, tunawalaumu hawa wadada. Kwani hawa wadada wanatoka wapi? Wanatoka kwenye jamii hii hii ambao wametoka kwenye familia zetu hizi hizi, na wanalala na waume zenu hao hao ambao nyinyi mliwachagua mkaona kwamba ndio wanaume wa maana kabisa, lakini wao wanakuja wanawavua nguo wadada wa kazi, wanalala nao na nyinyi mko hapo hapo. Sasa hapo ujinga, ujinga, ujinga wa level ya juu, tena ule ujinga ambao unakuwa tu umepata hizi elimu zingine alafu huna elimu ya Mungu, huna elimu ya kujua ya hofu ya Mungu, ni ujinga.
Yaani bado wewe ni mjinga kama mjinga mwingine. Hata uwe dokta uwe profesa, kama huna hofu ya Mungu wewe ni mjinga kama mjinga mwingine. Hawezi akaja mfanyakazi wa nyumbani una mke wako ukashindwa kumheshimu ukaendelea kulala naye. Lakini pia kitu kingine usichokijua, kuna laana unaingiza hapo ambayo itakurudia tu. Yaani dunia hii Mungu alivyoweka, unavuna unachokipanda. Kwa hiyo kuna wanaume wengi wakutwa na mabalaa mengi, wao wenyewe wanasahau kwamba ni uzinzi na uasherati ambao wanaingiza katika maagano yao ya ndoa. Ndio maana wanapata wanayoyapata. Lakini hata hao wanawake kwanza hawana self worth, hawana self respect, hawajapata kwa sababu ya malezi na makuzi waliolelewa. Kwa hiyo wao wenyewe hawajithamini, hawajiamini, hawaamini kwamba kumbe na wao siku moja Mungu atawabariki, wapate miji yao, wapate familia zao, na wasingependa waingiliwe kama wanavyoingilia kwenye mahusiano ya watu, kwamba akipata na yeye dada wa kazi akaja akalala na mume wake atajisikiaje? Hatajisikia vizuri. Lakini pia je, angependa na yeye siku moja aolewe, apate mji wake, nyumba yake, naye awe na familia yake? Ndio angependa. Sasa kama angependa, unafanya matendo gani ambayo yanakuandalia hiyo hatima unayoitaka? Sasa unapoingia kwenye mji wa mtu, umeenda kufanya kazi, unaacha kufanya kazi, unaanza kurukaruka na mume wa mtu. Wewe unafikiri unamkomoa mumewe, mkewe, au unafikiri wewe umependwa sana. Kumbe ni ujinga na umaskini na laana unajiwekea. Matokeo yake baraka zako, badala ya kujitengenezea baraka hapo mbele, unajitengenezea laana ambazo zitakuendesha mwisho unaanza kumaliza makanisa ukikanyaga mafuta, sijui na maji, sijui na vitu gani. Kumbe wewe mwenyewe ndio ulijipandikishia malaana ambayo utakutana nayo, hayatakuacha. Lazima utubu na umuombe Mungu msamaha na uweze kusafisha njia yako ndio uweze kupata utakachopata, lakini lazima utakachokipanda ukivune. Sasa nachotaka tu kusema ni kwamba sisi tunadili na changamoto kubwa ya jamii yetu ambayo imeharibikiwa kwenye malezi, na malezi haya ni malezi ambayo yanatakiwa yaanze kwenye kumjua Mungu ili watu waweze kuwa wakweli, waaminifu, waadilifu, wenye mapenzi mema. Hayo yanatoka kwenye elimu ya kumjua Mungu. Bila elimu nyingine, bila kumjua Mungu haina maana hata kidogo. Sasa kwa sababu sisi tumeiona hiyo changamoto kwetu sisi tumeigeuza ni fursa ya kuelimisha. Ndio maana wakija hapa tutawaelimisha hayo yote yako hata kwenye mikataba yetu. Dada, ukifika kule usiende kulala na mume wa mtu, usiende kuanzisha mahusiano. Wewe jilinde, fanya kazi zako, muombe Mungu na yeye atakubarikia familia yako. Lakini linaingia huku linatokea huku, akifika huko ni mitego, nifanya nini, ni kulala na ume za watu. Sasa ukileta hizo lawama kwetu sisi tunahusikaje? Huyo ni mtu amelelewa malezi mabovu, lakini hata huyo mumeo uliye naye vipi eh? Sisi nako tumeingiaje? Sisi Wadada Center ndo tulimwambia asiheshimu ndoa yake, avue liboksa lake, lisuruali yake, aanze kulalala ovyo na wadada wa kazi. Vipi hapo? Vipi kuhusu mumeo? Au mwanaume yeye yuko safe? Na hapa ukiangalia kwenye hizi comment, wanaume ndio wanajiona wao ndio wao, wadada tu wanaitwa vimalaya hivyo, vinatoka kwa Joyce Kiria, vimalaya tu, vimalaya tu, wanatuletea vimalaya. Are you serious? Una uhakika hiyo ndio elimu ulionayo? Unashindwa kuona kwamba tuna jamii iliyoporomoka kwenye maadili ambayo haikulelewa vizuri, malezi na makuzi waliopewa watoto wetu hawakupata ile self respect, ile ya kujiheshimu kwamba mimi sintavua utu wangu kwa sababu ya hela. Haijalishi mwanaume anampa shilingi ngapi, anamuongezea sijui 10,000 20,000, kwani wanapewaga hata shilingi ngapi? Lakini ile kwamba mimi siwezi kuuza utu wangu kwa sababu ya pesa, hawakulelewa hivyo. Kwa hiyo yeye yuko tayari kuriski utu wake, hajali kama mna maradhi hamna, hivyo vitu havimuhusu. Hata mwingine labda ana maradhi pia, yeye hajali kwamba atawaambukiza, hajali. Kwa nini? Kwa sababu ya maadili, malezi na makuzi ambayo hayana maadili tulionayo ndani ya jamii yetu. So sisi, hiyo ndio area ambayo tumeiona kwanza ni janga, ni tatizo, na tunajaribu kuona kama tunaweza kuchangia kwa kupunguza tatizo. Of course wanasema samaki mkunje angali mbichi. Haya ni mafundisho ambayo watoto wanatakiwa wapewe wangali wadogo ili wakue na hiyo hali. Kuna jamii ambazo hawana tabia ya wizi, hawana tabia, yani tabia za, yani wana kwenye sekta ya kazi za nyumbani, hata dada awe mrembo kiasi gani, anakuja yuko respected, yeye mwenyewe amejirespect na anafanya kazi zake, anapata mshahara wake, maisha yake yanaendelea, anapata familia yake, atakutana na mtu wake naye wataoana, ataendelea. Ziko jamii za hivyo, Lakini kwa nini ziko hivyo? Malezi na makuzi, walijengwa, wamelelewa kujiheshimu, kujithamini na kuthamini wengine na kuthamini familia za watu wengine. Sasa hicho kitu kwetu hakipo na hatuoni kwa picha hiyo kubwa. We unaona tu nimemtoa pale kwa Jessica, tuletea tu vimalaya. Huyo mumeo vipi? Yeye ni kiongozi wa familia, inakuwaje yeye ndio wa kwanza anamuona mtoto wa mtu, mtoto wa mwanaume mwenzie, badala ya kumwangalia kama binti yake, na ana mtoto wa kike, anamwangalia kama mke wake, anamwangalia kama mwanamke tu wa barabarani ambaye yani anakuwa kama simba mwenye njaa ambaye hajala mwezi mzima, ameona kitoweo. Vipi hiyo attitude? Why anafanya hivyo? Kwa nini ninafanya hivyo? So naitaka tuzungumzie kwa big picture. Interview yetu tulilenga kuongea kwa big picture kwamba huko sisi ndio tunakotaka kwenda. Tunataka kupunguza hizi changamoto zilizoko kwenye jamii yetu, hasa za malezi ambayo wasichana wanaokuja kutoa malezi, mchango wa malezi wawe na maadili. Tunatamani sana hicho kitu kitokee. Sasa wale wachache ambao hawana, aidha ni wachache au ni wengi, yani kwa kweli iko yani wapo. Ndio maana sisi kwenye sheria zetu tunasema ukipata dada ambaye umuelewi tabia zake, tuambie tukubadilishie. Kwa nini? Kwa sababu kumwangalia mtu usoni na kujua huyu ana tabia za ovyo, ataenda kulala na bwana wa mtu au ataenda kuumiza mtoto wa mtu au ataenda hivyo vitu hatujui. Lakini ulinzi wetu ni kwamba dada, ukifanya kitu ambacho hakikubaliki, jela itakuhusu. Huo ndio ulinzi wetu, na ndio maana tunafanya content, tunapiga picha na nini na nini. Hiyo yote ni kuweka ule ulinzi. Kwa hiyo mtu mwisho wa siku anaona mimi ya nini kaishie jela bana, siwezi kazi zenu hizi, huyo anaenda zake. Tunaona bora. Ndio maana ikitokea tu kuna shida, tunaambia mabosi, unampiga dada afu unataka uendelee kuishi naye, au unamtukana dada au unafanyaje? No, tukiona kuna hizo situation tunawaambia mapema sana, njooni ofisini ili tuweze kuwaelewesha jinsi gani ya kwenda na kupunguza hizi riski ambazo tunasikia kila siku zinatokea, watoto wanaumizwa, wadada wanaumiza watoto na vitu kama hivyo. Anyway, labda tu kwa kumalizia, ndugu zangu, tushirikiane. Intention yetu ni kuboresha sekta ya kazi ya nyumbani. Changamoto zipo, hata wadada wenyewe sio wengi kiivo, kama unavyoona kila siku hapa nabinuka kuambia jamani, hizi ni kazi kama kazi nyingine, njooni muende mkafanye kazi na nini. Kwa hiyo kuna zile changamoto za kuchelewa kupata replacement au kupata dada na nini, hizo zote ni changamoto zilizopo kwenye sekta nzima. So hatuna intention yoyote ya kufanya kitu tofauti. Lengo letu ni kuleta suluhisho, na tunaamini tukifanya hivyo na sisi kwetu ndio mafanikio yetu na ndio legacy tunayotaka kuacha. Yeah. So yeah, I hope kuna kitu umekipata hapa, yeah, kinachoweza kuendelea kushirikiana kwa upendo kabisa. Unachotaka kufanyiwa mfanyie mwenzio. Mabosi nao, anyway, nitakuja kuongea kwenye video nyingine. Tuna mikataba yetu ni kurenew. Kuna mabosi unataka dada mwenye hofu ya Mungu, wewe kurenew tu mkataba unarukaruka, chana nao bana, chana nao, yani unamwambia dada chana nao. Alafu huyo dada unataka awe mwema kwako, aishi nawe vizuri, alee watoto wako vizuri. Sasa mbona unachotaka dada akufanyie na wewe unachotenda ni vitu viwili tofauti? Kwa hiyo jamani, unavuna unachokipanda. Ukitufanyia ubaya sisi, ujue basi na wewe kuna kitu unavuna hapo mbele, wala sio muda mrefu. Sisi hivyo ndio tunavyoendesha mradi wetu na shughuli zetu. Tunaamini kwenye integrity. Unapotaka kitu basi na hicho kitu wewe kifanyie wenzio. Sio wewe unataka ufanyiwe wema wakati wewe mwenzako unawafanyia ubaya. Hicho kitu hakipo. Haya jamani, mbarikiwe.